Kwa nimekwambia nakuja kama Lil Bow Wow, naondoa kama Chino Wanaman. Mitoko hiyo ya Clement Mzize.
Sasa hivi Ali hayupo.
Ali hayupo saizi. Ali msubiri kesho kwenye usemaji. Hapa nimekuja kupendeza hapa mzee wangu. Vitu vimetulia.
Leo kinyama zaidi.
Umeona Clement yuko katoa vitu vimetisha, kofia, miwani na koti fulani.
Kwa ambao hawakuoni chini pia hawana bahati.
Wataniona. Ni hapo hapo.
Ah, chini tunakuona. Pole pole pole.
Sogeza.
Tukuone chini.
Unaonaje hapo?
Ah, hiyo hatari baba.
Oh, kwa Clement hawapendezi watu vipi?
Hatari.
Unaona vitu hivi?
Baba. Hatari, hatari.
Alafu nimekumbuka kuna mtu jana nilimtumia message ya kunijibu. Leo akiniona. Jana kwa mtu aliniambia, sasa hali hiyo siku hizi kama umeanza kuzeeka hivi nini? Hajaniona leo.
Atakucheki mwenyewe leo.
Vitu vimetulia hivi mzee wangu.
Bana, jana mmechukua alama tatu kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Yes. Yeah.
The Clash of Titans. Ulitabiri hilo na limetokea. Ilikuwa ngumu kiasi gani kukabili ule mchezo jana?
Mechi jana ilikuwa ngumu sana. Mechi ilikuwa ngumu sana kwa sababu ya situation ya mechi yenyewe. Mazembe walikuwa wanataka kufuzu, Young Africa tulikuwa tunataka tufuzu. Anayepigwa pale ilikuwa safari yake ya Champions League imekwisha. Ukishinda pale maana yake unaongeza tumaini la kufuzu kwenda robo finali. Kwa hiyo tukasema kama Young Africans twende siku ya jana kwa nguvu kubwa, kwa ari kubwa, tuweze kupata matokeo mazuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu alikuwa upande wetu, tukapata matokeo mazuri. Tumepiga chuma tatu safi za viwango, likiwemo goli bora la mashindano, goli bora la mwaka, goli bora lenye hadhi ya Champions League, lenye hadhi ya kupelekwa kugombea goli bora duniani. Clement Mzize kafunga jana. Na nimewaza usiku kucha, ndugu zangu waandishi wa habari, sikulala, nikawa natafakari lile goli la jana. Laiti kama lile goli angelifunga Mwafulani, sijui ingekuwaje. Maana yake angeweza kuvua jezi, akavua bukta, akavua soksi na angekimbia mpaka Bunju.
Wa fulani ni nani?
Yani nimewaza sana jana, ingekuwaje ili goli angefunga. Umeona vitu ndugu yangu? Hatari kaka.
Ah, mimi sikosi hivi.
Ingia vitu, kachukue vitu, kachukue. Ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani wananchi. Ingia ndani kachukue ni vitu kwa Mzize hapa. Yani nimewaza sana jana. Ile aliyofanya Clement Mzize angefanya Mwafulani na magoli yake anafunga yale kichwa kama kondoo anafanya tu hivi ta. Yaani sijui ingekuwaje.
Prosper.
Yaani sasa mtu bwana, usinitajie, nimekwambia Mwafulani anafanya tu kichwa hivi ti nagonga kama kondoo, alafu anavua shati, angefunga kama lile. Yaani angeweza kuvua bukta, akavua socks na akimbia mpaka Bunju. Lakini amelifunga Clement Mzize, Drogba halisi wa Tanzania. Drogba mchezaji wa viwango. Na uzuri sisi Young Africans tukimsifia Mzize, hakuna sauti ya pembeni inayotuhoji, kwa sababu ni kijana wetu. Tumemlea akiwa na miaka 9 mpaka sasa hivi ana miaka 19. Imagine tumeweza miaka 10 tunawekeza nguvu yetu pale, kijana akue vizuri. Tumempikia Mzize uji ule wa ulezi. Kuna wakati akawa hali anarudisha apendi uji, tukaanza kumpikia pikia visupu kidogo, vinyamanyama kidogo, tunamfundisha Mzize mpaka meno yakaota, akaanza kungatangata. Tunamlea bado hapo. Mzize akaanza kukua, tukaanza kumjenga kimwili, tukaanza kumboresha mpaka sasa hivi ameanza kutuheshimisha. Kwa hiyo ukisikia Clement Mzize ni mchezaji ambaye sisi kama Yanga tunajivunia naye sana. Na investment tuliyoifanya, haya ndiyo malipo yake. Haya ndiyo malipo ya investment ambayo uongozi wa Young Africans uliyafanya kwa Mzize. Ukisikia investment, mtu atakwambia, "Hey, nyie mmeinvest nini kwa Mzize?" Tumeinvest kujenga benchi bora la ufundi number 1, ambalo linaweza kumuongezea maarifa kwa kijana. Tumeinvest kwenye vifaa bora vya mazoezi ili kijana aendelee kuwa bora. Tumeinvest pia kwa wachezaji bora ambao wanafanya nao mazoezi. Hawa wachezaji bora wanafanya mazoezi hawa ndio wanamjenga Mzize kuwa bora. Hivi imagine Mzize alikuwa anafanya mazoezi na Kitale, ingekuwaje? Mzize anafanya mazoezi na Mkwala, ingekuwaje? Msicheke ndugu waandishi wa habari. Tujadili kama kwa maslahi mapana ya nchi. Mzize alikuwa anafanya mazoezi na wachezaji ambao haoni role model pale, ingekuwaje? Lakini ana train na Pacome Zouzoua, ana train na Maxi Mpia Nzengeli, ana train na Aziz Ki, alafu mbele kuna Prince Dube. Hata wewe ungejua mpira kwa sababu una train na wachezaji bora, na hawa bora wameletwa na investment ya club. Imagine Mzize angekuwa ana train na wavunja kuni. Si ndo Mzize mngeenda moja angesema sioni mtu wa kujifunza hapa. Kwa sababu haoni watu wanaompa changamoto. Sasa investment hiyo ndio Yanga tunajivunia nayo. Na nitamke hapa hadharani, hii halijawahi kusemwa. Thamani ya Clement Mzize ambao Yanga tutamuuza hata leo akitokea mtu, thamani yake Ni 20 bilioni, bilioni 20 ndiyo fedha ya kumnunua Mzize. Kwa hiyo mtu kama hana hela, ana kitu chenye thamani ya bilioni 20, karibu Yanga. Tutachukua hicho kitu tutahogea Mzize.
Mfano kitu gani?
Kwa mfano una nyumba na nyumba yako mahakama ikaweza kuthibitisha kwamba thamani yake ni 20 bilioni, matapeli wasio kaingia tukasumbuana baadaye, tutahogea Mzize. Kama unamiliki timu yenye thamani ya bilioni 20, tuletee hiyo timu, tutaigeuza kwa Yanga veterani icheze, wewe tutakupa Mzize. Kwa hiyo mtu yeyote anayekuwa na bilioni 20 au kitu cha thamani ya bilioni 20, karibu sana Yanga, tutakuuzia Mzize. Chini ya hapo usilete pua yako Jangwani.
Maana hii bei mmeitoa baada ya game ya jana.
Na hii bei wasichelewe. Hii 20 bilioni pia wasichelewe. Mzize akifika robo finali, nazungumza story tofauti kabisa hapa. Hata zungumza tena masuala 20 bilioni, tazungumza thamani ya Mzize kupanda kuwa bilioni 30 40 huko. Kwa hiyo watu wawai mapema, changamkieni fursa, ndo hii dirisha dogo. Kama una bilioni 20 karibu. Tunakuuzia kijana ambaye una garantia atacheza mpira miaka 15 20 mbele. Sio unauziwa mchezaji ana miaka 20 tayari anakiwalaza. Ogopa matapeli. Bongo, Bongo Dar es Salaam, tararira ndo ile. Passport inasoma miaka 20, lakini kichwani mchezaji kama mzee nani? Ogopa matapeli jamani. Mzize unauzua kijana ambaye anacheza mpira kwa miaka 20, tunakuuzia Mzize 20 bilioni. Haujapoteza, hujatapeliwa. Kijana unadumu naye.
Kwa Wydad wajipange.
Sasa Mzize Wydad, kama mimi sijui Kiarabu, kama mtu anafahamu Kiarabu hapa aje waambie Wydad bilioni 20, kinyume na hapo wasipige pige simu, wataki simu zao.
Amshapokea nyingi.
Yale magoli wametuma ofa zao za bilioni sio 3, sio bilioni 4. Wewe muuze Mzize kwa bilioni 4, si wana Yanga wanatupiga hao. Mzize auze bilioni 4. Hiyo si bei ambayo hata msemaji wa Yanga hawezi kumpata. Kwa mfano ukitaka upate msemaji wa Yanga kutoa bilioni 4 tukupi.
Hii imetokana na lile goli au?
Wewe thamani yako ngapi?
Uwezo kaka wa Mzize uko mbali. Quality ya Mzize iko mbali ndugu zanguni. Na huyu Mzize ni kama unavyoona zile nyara za taifa.
Kivutio.
Yaani Mzize inabidi sasa hivi ikiwapendeza serikali watengeneze mfumo maalum wa kumlinda yule mtoto. Ni nyara ya serikali, kwa sababu taifa kwa miaka 10 ijayo litakuwa linamtegemea Mzize kwenye magoli na kwenye mpira. Kwa hiyo inabidi alindwe kweli kweli, alindwe kweli kweli. Mzize kama ambavyo Yanga tumekuja leo kumsupport Clement Mzize kwenye biashara yake, serikali inabidi ije hapa inunue jengo lote hili na liwe Mzize Mall. Kwa sababu alindwe kijana, yani panuliwe pawekwe Mzize Mall hapa.
Aha, mwenyekiti.
Mzize apewe eneo lote hili kwa sababu ni nyara ya serikali ambayo inabidi baadaye miaka 20 ijayo tunufaika naye. Kwa hiyo leo wana Yanga tumekuja hapa kumsupport Mzize, na kiongozi wa kwanza ambaye ni mfano kwenye klabu yetu ni rais wa klabu yetu Engineer Said. Aliniambia kutana na nyie nimpigie simu, anaye anataka kufanya shopping hapa.
Twende hewani.
Lete tuongee na president, na yeye anataka kufanya shopping.
Twende hewani.
Leo hakuna mwana Yanga ambaye hatakuja kwa Mzize. Umeelewa? Hakuna mwana Yanga ambaye hatakuja. Nimewaambia kama unachelewa nyumbani wewe toka tu bila nguo, nguo utanunua hapo utavaa. Hakuna shida. Tunampigia president wa klabu ya Young Africans ambaye na yeye anataka kufanya shopping. Hakuna mwana Yanga leo hatafanya shopping. Watakuja wote hapa. Tufanye shopping, tumsupport kijana wetu. Hebu ipije kawaida hapo. Kata ipije kawaida, kipokea twende mjini. Anafanya shopping, makamu wa rais wa klabu atafanya shopping, wajumbe wa Excom wa Yanga watakuja kufanya shopping, wasanii wa Yanga watakuja kufanya shopping leo, wanachama wa Yanga kama mnavyoona wanaendelea kufanya shopping. Lengo ni kumsupport huyu kijana. Magoli mawili aliyofunga jana ni magoli ya thamani kwelikweli. Nimezungumza lile goli la kwanza mita 40. Lile goli mtu wa mwisho kufunga. Iko hewani? Mtu wa mwisho kufunga lile goli nafikiri ni Cristiano Ronaldo. Nafikiri mtu wa mwisho kufunga goli kama lile ni Ronaldo.
Mtu wa mwisho.
Sijaona mimi hivi karibuni kama kuna mtu anaweza kuwa na msuli kupiga mita 40 alafu mpira ukatembea kama ndege. Bana akipokea utanipa. Kana akipokea hapo utanipa. Anapiga mpira unakwenda kama ndege. Shapokea iko hewani. President.
Hey, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bana uko mubashara hapa na waandishi wa habari wamekuja kwa wingi hapa kwenye duka la Mzize. Tunao wanachama wa Yanga pia wamekuja kwa wingi sana na duka la Mzize. Hapa unasikika na waandishi wa habari na wanachama wa Yanga ambao tumekusanyika hapa. Karibu sana President.
Asante Ali. Nianze kwa kuwasalimia, naamini mko salama. Bana, kwanza Ali, duka lina vyombo?
Naam. Duka lina vyombo hapa ninavyozungumza na wewe hapa President, kama utakuja kwa wasiwasi hivi unaweza usinijue. Nimebadilika kabisa.
Umekuja vitu?
Nimevaa vitu vya hatari hapa President.
Clement yuko hapo?
Clement bado ndio yupo njiani, ameniambia anakaribia kufika hapa.
Namwambiaga kila siku atazame kodi ambazo rais wake anazipiga ili apate kujifunza ili apate kujifunza katika mavazi.
Tazame nguo za
Sasa ameniambia ameshakuwa expert baada ya kumtazama muda mrefu. Kwa hiyo naamini hapo duka litakuwa lina vitu kweli, kwa sababu anaye role model wa kutazama vitu gani watu wanastahili kuvaa.
Okay. Vitu
Naamini kutakuwa kuna vitu vizuri.
vizuri vipo President.
Sawa. Sasa mimi kwanza, Ali, nianze kwa kuwashukuru watu wote ambao mmekutana hapo leo, tukianza na waandishi wa habari ambao wako hapo, wanachama wetu, mashabiki wa klabu ya Young Africans, lakini pia ubunifu ambao wewe umeufanya katika kusherehekea siku yako ya leo baada ya kupata ushindi jana, na ina replicate performance nzuri ya Clement Mzize ambayo ameifanya jana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na niseme tu kwamba ni kwanza ni top creativity ambayo umeifanya, lakini la pili ni washukuru wote ambao mmekutana hapo kwa ajili ya kumuunga mkono Clement katika biashara yake. Na mimi sitakuwa na mengi ya kusema, ni washukuru sana waandishi wa habari, mmetusaidia kwa kiwango kikubwa kufanya promotion ya mchezo wetu wa jana, na wanachama wetu kwa kiasi kikubwa wamejitoa kuja kutazama na kushangilia.
Ndio, ndio.
Ilikuwa mechi ambayo kwa kweli Young Africans ilikuwa inahitaji matokeo kwa namna yoyote.
Ndio.
Lakini kitu kikubwa hali ambacho naweza kusema siwezi kukiacha bila kukisema ni hali ambayo ilitokea uwanjani Young Africans iliporuhusu bao la kwanza kupitia mkwaju wa penalty.
Ndio. Ndio.
Uwanja mzima ulipiga makofi kwa ajili ya kuipa support timu yetu.
Sahihi kabisa President.
Yaani hiyo ni situation ya ajabu sana ukitazama mahitaji ya matokeo ambayo Yanga walikuwa nayo na wanaruhusu goli lakini mashabiki wanapiga makofi. Au mimi kwa kweli naweza kusema kilikuwa ni kitendo cha kishujaa sana kutoka kwa wanachama wetu na mashabiki wetu waliokuja kuisupport timu uwanjani. Kwa hiyo hilo jambo ningetamani sana tulipe nafasi yake. Mimi niwapongeze sana watu waliojitokeza uwanjani. Kitendo cha kupiga makofi timu ikiwa imesharuhusu goli dhidi ya Mazembe kwa kweli sio jambo dogo, na wachezaji waliyapokea yale makofi kwamba ni sehemu ya kuwa motivate, na matokeo yake yakabadilisha matokeo na kuwa 3-1. Kwa hiyo niwapongeze pia wachezaji wetu sana.
Sawa.
Mwisho, katika kuunga mkono hicho mnachokifanya hali, mimi nitakuwa na shopping ya milioni 1.
Ndio. Shopping ya milioni 1.
Yes, shopping ya milioni 1 nitailipa hapo kwa Clement, lakini nilitaka tufanye katika utaratibu mwingine na wewe utausimamia hapo.
Ndio. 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 Utaratibu gani President?
Waandishi wote waliojitokeza katika tukio hilo la leo, wao wachague vitu vitakavyokuwa vina thamani ya shilingi milioni 1.
Waandishi wote waliokuja wachague vitu vyenye thamani ya milioni 1, unalipa wewe.
Yes, mimi nitalipa na waandishi hao wanufaike na hiyo shopping, wavae vitu vya Clement Mzize store.
Sasa msiwaambie wenzenu ambao wamechelewa. Chapu kwa haraka mnawahi. Wenyewe subirini huko, washawahi ndani wengine. Basi President bwana, waandishi wamefurahi sana, na kwa niaba ya idara yangu ya habari na mimi nitoe shukrani za dhati kwa namna ambavyo umekuwa ukiunga mkono jitihada nzuri za vyombo vya habari, ukisimamia mahusiano mazuri ya taasisi yetu na vyombo vya habari, na naamini zawadi hii ulioitoa hapa na sisi idara ya habari pia tunahusika nayo kwenye hiyo milioni, tuchague au ya waandishi tu wa nje?
Naam. Ndio. Hiyo hali ni ya waandishi wa nje.
Waandishi wa nje tu.
Waandishi wa nje peke yake.
Basi shukrani President, nikutakie asubuhi njema.
Unless unaniomba niongeze kwenye idara ya habari.
Kama ukitufikiria pia idara yako ya habari sio mbaya, na sisi kidogo tukapendeza pale.
Waandishi wako wangapi hali hapa?
Hapa niko mimi, yuko Mu, yuko TJ, yuko Wile, yupo Alwatan. Tuko kama watu watano hivi.
Na waandishi wa habari
Waandishi wa habari waliokuja hapa wako wengi, sijawahesabu lakini wako wengi.
wanafika wangapi? 15, 20?
Wanazidi 20, wapo kama let's say 20, 30 hivi.
Sasa tufanye kitu kimoja hadi
Yaani plus na wapiga picha wao ndio
tufanye 1,500,000 including nyie waandishi wote pamoja na timu yako ya media.
1.5. Kwa hiyo kimahesabu hapo moja ya kwenu tano ya kwetu wanaitwa, au mnasemaje?
Yeah.
Tano nyingi hapana.
Hapana, haiwezekani.
Tano nyingi, wamepunguza tano yetu.
Hapana, haiwezekani. Nyie wachache sana kukompea nao waandishi.
Basi inshallah tutaliweka vizuri, kila mtu atapata hapa na tutakuwa tumemuunga mkono Mzize, sababu naamini lengo kubwa ni kumsupport pia huyu kijana, na waandishi wamekuwa wakimsupport.
Sawa. Yeah.
Hata kuja kwao hapa naamini ni sehemu ya kumsupport kwa sababu atapata mileage kubwa ya biashara yake na itamsaidia sana kwenye riziki.
Ni kweli. Nilipongeza sana hiyo creativity Ali kwa sababu ni ubunifu wa hali ya juu
Shukrani sana.
unaobeba taswira zote mbili ya kufanya marketing ya product au duka la Clement Mzize, na nafikiri anapaswa kukushukuru sana kwenye hili.
Ndio.
Lakini la pili, kumuungisha kwenye biashara ambayo anaifanya, biashara yake ambayo ni changa, kwa hiyo we need to support him.
Yeah.
Na hiyo 1.5 ni sehemu tu ya kutoa shukurani na mimi kwa upande wangu.
Sawa. Asante sana President. Shukrani sana.
Nawashukuru sana na muwe na siku njema.
Asante. Haya. 1-5. 1-5 haina shida, nakuja huko. 1-5. Moja yenu tano.
Tano nyingi.
Ah, wewe hujasikia vizuri.
Moja kwetu, tano ya kwetu.
Wanangu mmenigeuka. Bwana, huyo ni rais wa klabu ya Young Africans Alwatan. Mpigie vice president hapa.